Asante sana Abed, na bila shaka baada ya matangazo hayo, ukiwa mahojiano hayo, huku mambo yameiva, ni kati ya Abdallah Lioba ambaye anapambana na Issa Mbwana, pambano la welter, raundi 8. Uzito ni welter, raundi 8, Abdallah Lioba dhidi ya mpinzani wake Issa Mbwana. Tukija kwa mtaalamu wetu wa masumbwi kwa vitendo, Mfaume, unafahamu lolote kuhusu hawa mabondia wawili?
Lioba namfahamu, nishawahi kushuhudia mechi zake kama mbili hapa ndani ya nchi. Ni bondia mzuri.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Nini uzuri wake uko katika kitu gani?
Ila muda mrefu sijamuona akiwa akapanda kwenye ringi, sijajua kama ameongeza au amepungua.
Lakini nini, ana panchi kali au ana kitu gani kizuri?
Nguvu anazo, ila kwa kuwa muda mrefu sijamuona, kwa hiyo sijajua kama kapunguza vitu au vitu vimeongezeka.
Haya, na tunamuona ambaye anafuata ni Issa Mbwana, ambaye sijui wewe ndio umesema kwamba unamfahamu Lioba, Issa Mbwana umfahamu vizuri, lakini naamini Jimmy, kwa mwenendo wa mtu tu kutembea, utembeaji, unaweza ukawa ushapata jibu kwamba kwa utembeaji tu.
Kusema kweli mimi huwa napenda sana kuangalia kitu ambacho kinaitwa ring walk. Bondia anapotoka chumba cha kubadilisha, wenzetu wanafanya ile tembea inakuwa ndefu ili tuweze kuwatathmini.
Yeah.
Lakini naona hii ya kwetu ni fupi kidogo, kwa hiyo sijapata muda wa kutathmini sana, lakini mabondia wote walivyoingia ulingoni, tembea yao ya kuingia ulingoni, wote wanaonekana kama wanajiamini. Kwa bahati mbaya sijawashuhudia, lakini mtaalamu wetu hapa Mfaume yupo, atatupa dondoo kuhusu nani ana advantage upande upi na nani anategemewa kushinda hili pambano. Lakini katika ring walk nimeona mabondia wote wanajiamini sana.
Naam, basi tusikie pale kutoka kwa MC na tusikie kama mabondia wataambiwa ukienda Ulaya nini kitatokea.
Mambo vipi? Tunacheza mchezo wa raundi 8. Naomba tuzingatie sheria. Nitatumia box, stop na break. Mtu akianguka nenda kwa neutral corner apate kuhesabiwa. Usipige chini under belt, wasitumie viwiko. Nataka mchezo mwema, nenda kwenye kona zenu.
Mfaume, kuna mrefu na mfupi tena hapa. Umeweza kumuona Abdallah Lioba, unasema unamfahamu. Lakini nikiangalia pia Issa Mbwana anaonekana kujiamini. Bado sijaona kwenye ngumi, lakini kujiamini.
Na yule Issa Mbwana naona yuko na second pale kocha. Yule kocha ni mzuri, anaitwa Haji Ngoso. Ni kocha mzuri, ametoa mabondia wengi wazuri. Kwa hiyo inawezekana akawa Issa Mbwana naye ni mzuri. Kwa hiyo tugoja tuone hapa nini katika raundi ya kwanza tutajua.
Sawa sawa. Hii minyoo hii waga mabondia wa kizazi kipya, hii staili ya nywele ndio wale wazuri, au ndio zile za Pazi Abdalla?
Patoa na maswali ya uchokozi unajua. Bondia lazima uwe showman, uwe na kitu ambacho kinaonesha kujiamini kwako.
Mbona ubisho wakati ana hizo kitu?
Ana cha kwake mwenyewe, pengine mbwembwe zake kwenye ulingo na vitu kama hivyo, sio?
Kabisa mimi mtu wa balaa tu kwenye ringi, lakini sina tattoo, sijatoboa sikio, sina minyoo ajabu ajabu, mimi naonyesha kwenye ringi pa.
Kila mtu ana kitu cha kwake. Sasa kama tatu inakusaidia kujiamini, sawa bwana, chora kama 100.
Raundi ya kwanza hii kila mtu anaonekana kumfuata mwenzake.
Sio kosa.
Haya, tuone kwamba hizi mbwembwe zipo kwa namna gani. Mabondia hao wawili Abdallah Lioba dhidi ya Issa Mbwana. Mmoja tall mvinje, mmoja wa wastani lakini mkakamavu. Shughuli ndani ya ulingo. Naona ngumi zimeanza kupelekwa sasa. Jimmy ni mshabiki mkubwa wa jab.
Ndio, na napomuona bondia mwenye umbile kama lile refu na mikono mirefu, inamaanisha ana reach zaidi ya mwenzake. Kwa hiyo inakuwa ni faida kwako ukitumia zile advantage za kwako. Kama una mikono mirefu inafika mapema kuliko ya mpinzani, inabidi unatumia zile advantage. Kwa hiyo mimi napenda kuwaona mabox ambao wana reach nzuri wakijaribu kutumia jab ya kwao kumweka pembeni au kumsumbua mpinzani.
Mfaume, kuna punch yoyote hapa kati ya mabondia na inayoona kwamba huyu jamaa ana punch ya nguvu mpaka hapa unaweza kuona?
Bado kwa sababu mfupi ni mjanja. Akai kama bango la kulengewa shabaha. Muda wote anakuwa ni mtu wa kupisha pisha. Kwa hiyo bado sijaona
Nimeipenda sana, nimeipenda sana.
Bango la nini?
la kulengewa shabaha. Bondia hutakiwi usimame.
Nimeipenda sana.
Kwa nini usimame? Ndio muda wote yani wewe una bobbing muda wote.
Bob and weave movement lazima, kwa sababu wanasemaje, kama alivyosema, ukisimama unakuwa ni easy target. Ngumi inakuwa ni kama target practice, kama begi, inakuwa ni kama begi. Kwa hiyo movement, kichwa, miguu, ni vitu vizuri sana bondia kuwa navyo.
Unasukumiwa mzigo.
Kabisa.
Na baada ya pambano hili unajua kuna bandika bandua, nitakwambia kuanzia hapo ni bandika bandua. Najua hapa sasa Mfaume Jimmy itabidi nikusogeze upande wangu kwa sababu kutakuwa kuna bandika bandua za kila namna. Na tunapoangalia hizi ngumi tayari referee ameshasimamisha mara moja kwa ngumi ambazo haziruhusiwi zikiwa zimeshatumika kwa kupigwa katika maeneo ambayo ni ya shingo nimeona, na amesimamisha, zimerushwa ngumi kama mbili, akamwambia hapana, sitaki hizo ngumi zako, hakikisha kwamba ngumi unazozirusha zinarushwa kama zinavyohitajika.
Ndio kazi ya referee kuangalia kwamba pambano linakwenda vizuri na sheria zote zinazingatiwa. Na saa zingine referee anaweza kaonekana kwamba anamuonea bondia fulani au bondia mmoja, lakini sivyo, ni kwamba sheria lazima zizingatiwe, otherwise inakuwa si mchezo wa ngumi, inakuwa ni ugomvi tu wa kawaida.
Sawa sawa. Nimeipenda hiyo hiyo Jimmy ulioweka, sio mchezo wa ngumi bali ni ugomvi tu wa kawaida. Ngumi ni mchezo, sio ugomvi.
Kabisa, kabisa. Ngumi ni burudani. Ngumi ni mchezo kama michezo mingine.
Naam, kutoka Mlimani City jijini Dar es Salaam, ni vitasa hivi vikiendelea, vipande vya mababa vikionyeshana uwezo, nani anafanya nini kwa wakati gani. Kumbuke kwamba haya ni mapambano yakiwa ni mapambano ya kumsindikiza bondia Hassan Mwakinyo ambaye atakuwa anapambana na bondia kutoka Congo DR kule, wenyewe wakimuita Bebe Rico, lakini kichwa kwa jina lake la kuzaliwa Shibangu Kayembe, kule aka ni Bebe Rico.
Nimependa sana unavyotamka jina lake inavyopaswa kabisa. Ni vizuri sana sisi watangazaji na pundits tukijifunza jinsi ya kutamka majina ya watu sahihi. Unajua hamna kitu kibaya kama mtu kukosea kutamka jina lako.
Naam, raundi ya kwanza, tathmini yako Mfaume.
Raundi ya kwanza nilivyoiona kwamba hapa wamepigana.
Wamepigana.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka hapa tunaweka kwamba warm up ile.
Yeah.
Piga warm up. Sasa
Oma ya mechi tayari ishapotea, tuangalie raundi ya pili.
kwa hiyo sasa hapa nataka tuone fight.
Yeah.
Sio ugomvi.
Sasa kama ni kutu, kama kuna mmoja wapo alikuwa na kutu kutu kidogo imeshatoka, misuli imeshapata moto.
Kabisa.
Kwa hiyo ameshamsoma mpinzani wake katika raundi ya kwanza, ana advantage gani, hana advantage gani, atumie mbinu gani. Kwa hiyo raundi ya kwanza huwa inakuwa ni kama utambulisho hivi wa kutaka kujua utakuwa na mwelekeo gani katika pambano hili.
Naam. Na naona advantage ambayo anayo huyu bondia Issa Mbwana, si ndio? Inasukumwa kwa sababu Mfaume ameshamuona Rioba muda mrefu. Kuna chochote ambacho nakiona kwamba kimebadilika kwake hapa kwa muda ule uliomwona?
Naona mechi hii amefanya mazoezi, amejiandaa kwa sababu bondia ambaye muda wote ana bobbing, amejiandaa vizuri. Ila katika uingiaji wake hooks zake zingekuwa zinapanda juu kidogo, huyu Issa Mbwana zingeweza kumletea madhara.
Yaani
Lakini ana bobbing, akiingia anapiga hooks lakini hazifiki kwenye kichwa wala kwenye kidevu. Zinaishia katikati kwenye kifua. Kwa hiyo
urefu wake hautumii vizuri.
huyu mfupi ngumi zake angetakiwa pale anapoingia apandishe mkono juu, akitafute kidevu kipo wapi?
Au huyo mrefu Rioba.
Sababu anaingia namuona huyo hapo lakini apandishe hooks juu.
Jimmy, Rioba anatumia advantage ya urefu wake.
Rioba ndio, lakini si kama ni jinsi ambavyo ningependa. Kuna vitu zaidi anaweza kavifanya. Kwa mfano jab inabidi, sijui kwa sababu gani nimeona kuna udhaifu wa mabondia wachache sana wanajua jinsi gani ya kutumia jab. Na jab kama nilivyosema, yani ni chombo muhimu sana katika kwa bondia. Kwa hiyo una urefu, una reach, kwa hiyo tumie jab na movement kidogo kama anavyojaribu kufanya sasa hivi, lakini pia mpinzani wake ashamsoma, ampi nafasi ya jab, anaingia yuko kwenye kifua cha kwake pale. Kwa hiyo sasa inakuwa ni ngumu sana na kumburuza buruza pia vile vile.
Issa Mbwana anapiga jabu lakini jabu yake haiumi. Inatakiwa apige, atumie kauli ya mapafu ya mbwa, jabu inauma,
Haisumbui.
Jab.
jabu inauma, jabu inastopisha, jabu inamfanya mtu akae.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Lugha za ngumi hizo, jabu inauma, jabu inafanya nini?
Kisha na kwamba usije kaa mbali na mimi.
Ampi nafasi, anakwenda na unaweza ukaangalia kinachoongea Mfaume, lakini kwa nini unaona mtu ameingia kwenye target na kuna kwa sisi tunaangalia nje huku tunaona kwamba akiongeza moja akamkalisha chini, lakini mara nyingi nyinyi mabondia mnarudi nyuma.
Pale unakuwa wewe mwenyewe unaona hapa huyu hii punch inompiga kweli amelewa.
Je, nitakapoenda kufanya finishing akiniotea, kwa hiyo na wewe unakuwa unatazari. Yeye tayari kashalewa kidogo, unakuwa unatazari. Kwa hiyo unaona unashindwa kufanya finishing. Kwa hiyo kama kuna kwa na sekandi ambaye ni mzuri anaweza kusoma mchezo, anakwambia piga, ukimwona yupo hivi fanya finishing.
Huwa mna uwezo wa kusikia nje kwenye dakika hiyo?
Unasikia au baada ya kengele kugonga ukirudi pale unasikiliza maelekezo. Kwa hiyo bondia mzuri ni yule ambaye anamsikiliza sekandi wake na kwenda kufanya mabadiliko pale. Sio unaambiwa bwana sasa hivi tembea, wewe utembei. Kwa hiyo ina maana usikilize sekandi, na sekandi ndo ana mchezo mzima anauona.
Kama alivyosema Mfaume hapa, jab ni chombo muhimu sana. Sasa jab yake Lioba kama alivyosema hayumizi, haisumbui. Ni kama mtu anapiga rangi na brush. Haisumbui. Jab yake haisumbui. Inatakiwa ile jab inafyatuka, aifyatue ile jab, au sijui kama ndio lugha sahihi. Ifyatuke ile jab, inafyatuka na iwe na madhara, iwe na nia mbaya. Sio kama unapaka rangi sehemu.
Kwa sababu tu kile kitendo cha kumpiga mpinzani wako jabu kap imenasa, akisikia maumivu kwamba hapa nimepigwa na jabu, nikipigwa right hapa itakuwaje?
Inasumbua.
Kwa hiyo unamtoa kabisa kwenye mchezo.
Inasumbua sana jab. Alafu jab pia vile vile ni kinga.
Unajua sasa hivi mmequalify, eh? Nilikuwa naangalia yani Mfaume kweli ngumi kweli anaziweza. Maana unajua mimi enzi zangu wakati nimepigana na Leon Spinks.
Ndio.
Yeah?
Nakumbuka pambano, nakumbuka.
Pambano langu na Leon Spinks. By that time ulikuwa middle school, eh?
Niko middle school, kweli, Kweli.
Nilikuwa niko vizuri sana. Kwa hiyo haya mambo tulikuwa tunayafanya muda mrefu.
Yeah.
Sio yale ambayo ulikuwa unaambiwa unapigwa story, Spinks kafungwa pingu ili apigane na Mohamed Ali sijui.
Hapana. Hapana. Mambo tunayaona wazi sasa hivi.
Ukweli hapa.
Hapa hapa.
Haya, raundi ya tatu hiyo.
Sasa
Raundi ya tatu, sura huwa zinaonyesha ngumi ikiingia ya kuumauma unakuwa unaogopa kwamba hutaki ile ngumi kusogelea tena. Na Mfaume ni shuhuda. Uzuri ni kwamba mliopo nyumbani tuna shuhuda ambaye anajua ngumi inauma, ngumi na madhara gani, na ndio maana tunaweza tukapata uhalisia wa yale ambayo yanaendelea.
kabisa
Mfaume bondia mwenye mashabiki wengi sana hapa nchini Tanzania, akiwa anatupa machache, nikiwa na mchambuzi wa hali ya juu, mchambuzi namba 1 wa ngumi hapa nchini, Jimmy Kabwe, ambaye yeye pia ameshazionja ngumi.
kabisa.
Na tunaangalia hapa huyu namuona Lioba kama ndio.
Lioba akapiga ambakati nzuri sana. Na ilimetea kidogo madhara Issa sema alikuwa hajashtuka toka mbele ambakati imenasa.
Ndio kitu ambacho kinaitwa follow up, kufuatilia. Na unapotupa ngumi combination ndio inapokuja sasa. Kama angekuwa na ile uppercut ana nia ya combination, basi ile uppercut ingeleta madhara na angepata nafasi pia vile vile ya kumalizia finishing au follow up.
Naam. Mfaume, wewe mnafundishwa nini? Kwa sababu na uhakika nikikaa na bondia anasema yule mrefu ingia chini na mrefu naye anaambiwa apige jebu. Hapa kwa nini kinashindwa kutendeka hapa ndani ya ulingo?
Ujue naweza nikasema kwenye boxing kuna muda wa kufanya mazoezi, alafu kuna muda mwingi wa kukaa na mwalimu wako kwa ajili ya kutengeneza psychology. Kwa hiyo psychology peke yake ni darasa. Kwa hiyo mimi natumia baada ya mazoezi muda mwingine namfuata kocha wangu, nazungumza naye kuhusu boxing. Kwa kocha, nikimpiga mtu nifanyeje? Bwana, ukifanya hivi unamtoa mchezoni. Kwa hiyo inatakiwa mabondia tujitambue kwamba kuna muda wa darasa wa kukaa na makocha ili kupata darasa zaidi. Sio tu kwa ajili ya padi, sparring nini, lakini kuna muda wa kuelekezwa. Psychology inakuwa imekaa vizuri
Ni kweli kabisa anavyosema, kwa sababu asilimia kubwa ya boxing, mazoezi, kila mtu anafanya mazoezi, kila bondia anafanya mazoezi, begi ni zile zile, speed bag ni zile zile, ring ni ile ile.
kabisa.
Kwa hiyo psychology pia kama ulivyosema ni kitu cha muhimu sana, na mentality ni kitu muhimu sana kwa bondia.
Kabisa.
Naam, yanaendelea hapa na tuko Mlimani City. Pambano hili unaoliona sasa hivi ni la uzito wa welter raundi 8 likiwakutanisha Abdallah Lioba dhidi ya Issa Mbwana. Moja kwa moja kutokea katika kituo chako bora kabisa Afrika Mashariki na Kati, Azam TV, wakikupa uondo huu kukuonyesha vipaji, nini ambacho kipo katika mchezo wa ngumi. Hii ndio uondo ambao upo na ni raha nchini Tanzania. Unaweza ukaona watu wanapigana ngumi. Mungu ametujalia gonjwa hili limekuwa sio tishio tena hapa kwetu na burudani hizi tunapata. Mfaume sijui ningemuona lini kama hii corona isingeondoka.
Samahani, gonjwa gani tena?
Hilo hilo COVID-19 lilishaondoka.
Oh, okay.
Lilikuwa linaitwaje zamani? Limepita. Eti ningekuona lini unapigana Mfaume?
Oh, kweli kwa kikubwa zaidi Mungu ashukuriwe. Mungu ni mkubwa sana. Tunashukuru sana.
Ugali ungeisha Mfaume, maana nyie ni lazima mkumbatiane mpigane.
Kweli kabisa. Kama hivi tunafurahi.
Naam, raundi hii unaizungumzaje kwa hizi highlight tunazoziona hapa?
Wamepigana sana. Wamepigana, huyu anapiga mbili, anapiga tatu, yani wamecheza vizuri wote.
Jimmy, mimi nalia, unasema kila wakati. Haya, mimi na wewe tuko hapo, wewe mikono yako mirefu.
Ndio.
Sawa, tunafundisha, amezungumzia Mfaume psychology ambayo inatakiwa ifanyike.
Ndio. Yeah.
Wewe mimi nakuja karibu yako ili usikunjuke, maanake najua nikiwa mbali ngumi yako inaweza kaniumiza sana.
Yeah.
Sasa kwa nini unaniruhusu kuingia ndani?
Kusema ukweli, nisipotumia jab nitakuruhusu. Lakini kama natumia jab ya kwangu, we kuingia unakutana na jab kwanza inakusumbua, jab
Jabu inakufukuza.
Sasa kwa nini utumii jab na unafundishwa?
inakufukuza.
Kwa nini utumii jab?
Sasa ndio hivyo, kuna kufundishwa alafu je, unaweza ukatekeleza ulichofundishwa ulingoni ukiwa under pressure?
Sawa sawa.
Mmoja wa watu wanaopenda ngumi sana, Madini, nimemuona hapa. Yeye hii mitaa yako hii, watu wa kitaa chako hii.
Madiali.
Kwenye ngumi zako huwa hawakosi.
Kabisa wa nyumbani.
Haya, round hiyo ya 4, nani amefundishwa nini? Nani kapata maelekezo vizuri? Nani ameelewa kilichofundishwa? Tutaendelea kukiona hapa. Jab sasa zinaanza kupigwa kidogo kidogo, angalia nini kinachokwenda, lakini bado Issa ana ujanja wake.
Issa kabadilika anacheza southpaw.
Ikipita Southpaw sasa hivi. Aliingia na off mwanzoni.
Kwa hiyo silaha kaiweka mbele, sasa sijui nini kitatokea atakapokaa kwenye target. Naona matatizo.
Kwa hiyo ana sababu yake ya kufanya hivyo.
Nadhani pengine ameelekezwa ajaribu kumsumbua.
Lazima arudi kwenye orthodox, kashaona kabisa hapa nyundo naiweka mbele na huyu anaingia, kwa hiyo matatizo.
Ameona nini?
Sijui nani kamshauri afanye vile.
Kwa sababu southpaw huyu anatumia kumuona kauli katika orthodox, kaona southpaw hainitaki, nitakuja kukutana na punch nitakaa. Kwa hiyo kauli kwenye mguu wake.
Sijui
Angeendelea kucheza tena southpaw angepata matatizo.
hivi Mfaume kama bondia ile inakuwa ni mbwembwe ya kumsumbua mwenzako, au kwa sababu imeonekana dhahir kabisa kwamba hawezi kwenda na southpaw, ataumia sasa hivi. Kwa hiyo karudi orthodox tena.
Ile ni kauli kashona hii
Kwa nini mabondia mnafanya vile?
hiyo inategemea kwamba kuna bondia mwingine automatically kwamba anatumia miguu yote, anapiga kulia anapiga kushoto, lakini kuna mwingine yeye anapiga mmoja tu. Kwa hiyo akitaka kujaribu kupiga na kulia anakuwa hajazoea. Ndio kama hivyo, umeona kauli kwenye mguu wake.
Inakuwa timing inapotea, balance inapotea pia vile vile.
Yeah. Kabisa.
Siku zote kumchinja kobe timing, aweza akakutolea kichwa chake tu hivi hivi. Kwa hiyo unapiga mahesabu, kichwa kimetoka, unakula kichwa. Lakini
Wewe unadhani kwa nini Kobe anaishi muda mrefu sana miaka mingi?
nitarudi pale kisiwani Zanzibar nikawaangalia wale kobe niwaulize. Na angalia hii pambano, na unaweza ukaangalia ukisikia makelele ya mashabiki kutoka Mlimani City, mapambano ya utangulizi katika mpambano ambao utakuja baadaye wa bondia Hassan Mwakinyo akimkaribisha Tshibangu Kayembe kutoka DR Congo kule, katika mchezo ambao utakuwa ni wa mwisho na ni wa kuwania mkanda wa WBF Super Welter, mkanda huo ukiwa umetua hapa nchini. Na naona bado kile ambacho tulikuwa tunataka kukiona hapa kama hakiendi katika ngumu hii. Sioni zikiingia za kuuma, naona inaingia za kutekenya.
Mimi kuna kitu ambacho nimekiangalia hapa. Kama ukiingia kwa mfano uwafahamu ama mabondia wote wawili na ufahamu ni nini kinachoendelea, unaweza ukadhani hii ni amateur fight. Kwa haraka haraka unaweza ukadhani ni amateur fight.
Ni kweli
Kuna vitu vingi sana wavizingatii mabondia wote wawili, sio mmoja tu. Na hii inaonyesha kwamba kuna umuhimu sana wa amateur boxing Tanzania. Turudi kule kule tulikoanza zamani. Tulikuwa na mabondia wazuri sana wa amateur. Baada ya kuwa amateur ndio unakwenda professional. Kwa hii level mimi ninavyoiona, naona makosa mengi sana ya inaitwa amateurish mistakes.
Yeah.
Yaani bado wako katika ile stage ya amateur, lakini tunavyoandaa mapambano ni professional, lakini level yao kusema ukweli iko zaidi katika amateur. Kuna mengi sana ya kujifunza, au unasemaje Mfaume?
ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo iko haja ya kutafuta nafasi kwa wale mabondia haswa wanaopaswa kuwa katika platform hivi ili
Waive, na anachosema si mabondia wabaya, lakini waive na wapikwe vizuri wanapokuwa katika ngumi za amateur, ngumi za ridhaa zinaitwa kwa Kiswahili, sio
waive ili waweze kupatiwa nafasi hizi. Ndio. Ndio.
Yeah.
Ndio.
amateur. Kwanza bobea pale, kuna mengi sana ya kujifunza katika amateur. Kwa hiyo wanabidi wapikwe, wakae kwenye amateur boxing kwa muda, waende katika Olympics. Unajifunza mengi sana ukienda kwenye Olympics, easy trial, All Africa Games, Commonwealth. Tuwe na mabondia ambao ni amateur ambao hata Olympics mbili. Lennox Lewis ameenda Olympics mbili.
Mike Tyson akwenda, lakini alienda mashindano mengine ya amateur. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na mashindano ya amateur Tanzania ili kukuza ngumi.
Yeah, amateur.
Najua wanajiandaa na muda sio mrefu tutakuwa nayo haya mapambano, kwa sababu ndio basic, ndio msingi.
Kwa hiyo Jimmy, sijaelewa kama ni kuteleza.
Hatuwezi kukwepa, hatuwezi kukwepa. Referee ni kuteleza, ame wave out. Lakini gloves zinapogusa chini lazima ufute.
Ufute. Hiyo umeanguka, hiyo umeteleza.
Yeah.
Na Jimmy amekuwa akiongelea hapa mapambano ya ngumi za ridhaa. Kwa hiyo leo tutaona starehe hapa, gari ya tano Kidunda ambao wametoka katika ridhaa, wamecheza mashindano makubwa, wakija sasa katika ngumi za professional kukutana na wale ambao wamecheza hizo ngumi kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuna uondo ambao tutaupata leo.
Kwa kweli, kwa uhakika, kwa uhakika.
Lakini nashangaa kwa nini Lioba amekuwa akijikunja na kukaa chini kabisa hivi mfano.
Huyu Lioba ni mfupi.
Lioba ni mfupi.
Ni mfupi. Kwa hiyo anaamini kwamba akizidi kutitia ngumi zinakuwa zinapita. Ndio maana ameamua kutumia staili hiyo, imani kwamba huyu jamaa mrefu hawezi kushuka chini.
Okay.
Kwa hiyo na huyu Issa Mbwana sasa footwork yake naona haiko vizuri. Angekuwa bondia mwingine angekuwa yupo karibu anamfuata bode, anamslide, anaanza tena upya. Kwa hiyo ingemsaidia.
Jimmy,
Anavyosema ni sawa kabisa, ndio mambo ambayo tunayaona tunapokuwa tunafanya tathmini ya mabondia wote wawili. Kuna footwork kidogo, ndio mambo ya amateur.
Ngumi msingi. Ngumi msingi.
Yeah.
Kama miguu, kama footwork haiko vizuri, huwezi kufanya finish.
Haiko vizuri, hapana.
unachemka.
Hapana, hawezi, hawezi.
Ndio maana nakwambia siku moja Brother Nyambela twende Kibaha.
Wapi? Mimi leo hii itabidi nimwambie Ali Mkongwe aweze kutafuta picha. Nimemuona mtu mmoja wa zamani sana aliyekuwa akikosa wapinzani hapa nchini.
Amekutana na light pale Issa Mbwana.
Right hiyo imeingia.
Yeah.
Right imeingia vizuri kabisa. Jimmy, unadhani hiyo ngumi inavyozidi kwenda mwisho wake tunapata nini hapa?
Unajua kitu kimoja nadhani hata Mfaume anaweza akaelezea zaidi ni kwamba bondia unapotupa ngumi uwe na stance, uwe na nguvu zinatoka kwenye miguu na kwenye miguu.
Kwenye miguu kabisa.
Kwa hiyo kama miguu kweli kabisa.
Na nyumba ni msingi, kama miguu haiko vizuri huwezi kuwa na punch.
Kweli. Mambo ambayo nayaona wanatupa punch ndio zinaingia, zina land, lakini hazina nguvu. Zile punch hazina madhara kwa sababu hazitoki, hazina nguvu ya miguu.
Yeah.
Unaangalia miguu yao, positioning, hata footwork ile kuswitch, kubadilisha, ni wazito sana katika miguu, na ngumi nzito zinatoka kwenye miguu.
Kabisa.
Kama una balance nzuri ya miguu huwezi kuland punch ambayo yenye nguvu.
Kwa hiyo
Uongo.
wamecheza vizuri, ila naona kwa maandalizi ya fight nyingine wanatakiwa wapate road work ndefu. Road work ndefu hapa mpaka wapi mpaka ili kutengeneza vizuri. Juu wako vizuri ila footwork.
Na wewe ungepewa cha kuwashauri, umesema wote wako hivyo, lakini unadhani kwa upande wa huyu nani anaitwa Issa, nini anapaswa akifanyie kazi zaidi ya hiyo miguu?
Issa. Baada ya hapo, kwa sababu kocha wake ni kocha ambaye namfahamu, akiwa na fight aje nikimbia road work mpaka Kibaha kwenda na kurudi, atakuwa yuko vizuri akizoea road work hiyo.
Roadwork, piga Kibaha, kurudi, mambo yatakuwa vizuri. Lakini hapa tukimwangalia hapa ana hamu ya kurudi, maana nimeona. Alafu swali ambalo nataka kuuliza, kwa nini kunakuwa kuna watu huyu anaongea huyu anaongea, unamsikiliza nani pale unapopata watu wa namna kwenye kona?
Na hiyo ndio ina mara nyingi inamchanganyaga sana bondia. Kwa sababu kwa mfano kama mimi nikipanda kwenye ringi na kuwa labda na timu yangu na kocha, lakini mzungumzaji ni mmoja, kocha wangu Lamaja. Wale wengine wote wanakuwa labda kunipa maji, kunifutafuta jasho, kunipaka mafuta basi. Lakini huyu akiongea, huyu akiongea, huyu akiongea wanakuchanganya.
Ukiwaangalia wenzetu, Patrick, wana mtu anaitwa Chief Second. Yeye ndio kiongozi, yeye ndio anaruhusiwa kuzungumza pale kama alivyosema Mfaume, sio kila mtu anazungumza pale. Kwa hiyo kuna heshima ya Chief Second.
Sasa
Yeye ndio anaweza kaamua kusimamisha mpambano, yeye ndio ana maamuzi yote, yeye ndio mzungumzaji mkuu pale. Sasa huku kwetu hatujafika level hiyo na inasumbua sana. Mfaume anaweza kukwambia bondia ukiwa ulingoni, huyu anasema la kwake, huyu anasema la kwake.
Haina faida yoyote kwa bondia. Kwa hiyo inabidi tuheshimu kazi zetu binafsi. Kama huu ni kiongozi wa bendi, huu ni kiongozi wa bendi. Usitaki kuzungumza wewe wakati wewe unapiga gitaa au drums, hapana. Umeelewa? Kwa hiyo chief second ni chief second, mpeni nafasi yake ya kuzungumza, kwa sababu anapopigwa bondia lawama zitakwenda kwa chief second na timu yake.
Sawa sawa kabisa. Jimmy Kabwe pamoja na Mfaume Mfaume, tukiwa na Patrick Nyembera moja kwa moja kutoka Mlimani City jijini Dar es Salaam, wakiwa wana tuwekea kile ambacho kinapaswa kwenda katika hewa. Na unaweza ukaona Jimmy, katika hali ambayo ni ya kawaida kabisa kwamba mabondia hawa wanaonekana wametoka katika kona zao, na katika kona zile walizotoka kuna kitu ameambiwa, ingawa akitimizi kwa 100%.
Inabidi pia tuangalie jinsi gani chief second wa kwako anakuambia. Inawezekana moja huwa ana panic haraka, kwa mfano anatumia maneno ambayo sio pengine kwa wakati ule.
Yaani inavyotakiwa, kwa sababu kocha na wewe ni binadamu.
Yes.
Anaweza anaangalia mchezo lakini na yeye ni binadamu, hakuna binadamu aliyekamilika. Umeona anapokuwa pale, kwa hiyo wale masekandi wawili wa ziada na yeye pamoja watatu, baada ya pale game unapokuwa kwenye kona hawapaswi kukuambia wewe bondia, wanamshauri kocha, bwana kocha, kuna kitu tumekiona.
Yeah.
Ndio hivyo timu yangu nako zinaofanya. Kwa hiyo ni vizuri kwamba mzungumzaji awe mmoja, yeye analifikisha kwa bondia, bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya na hivi.
Naam, karibia tumalize round ya 6, lakini bado ni vigumu kusema nani anakaa chini, bado ni vigumu kusema nani kazikusanya nyingi. Mabondia hao wakionekana kubadilishana, lakini tukiona Lioba akiwa anaonyesha ujasiri zaidi, huku mwenzake Issa sasa hivi akiwa anatafuta mbavu na kutafuta sura yake. Lakini yote haya unayapata moja kwa moja kutoka hapa Mlimani City, tukiwa tunasubiri pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Kayembe Tshibangu Kayembe ndani ya ukumbi wa Mlimani City. Bado burudani inaendelea, mapambano ni mengi kweli kweli, na kama ndio unawasha TV yako hujachelewa kabisa, kwa sababu baada ya hapa kuna pambano ambalo likija ni bandika bandua. Naam, tumemaliza round ya 6 sasa. Hebu angalia Jimmy hapa, nipe tathmini yako
Tahadhari imeshaondolewa hapa. Sasa hizi ni round ambazo kila bondia ni kama ameshampima mwenzake. Kwa sasa hivi ni kutafuta ushindi kwa knockout ninavyoona. Guard ziko chini, uchovu pia umeingia vile vile. Kwa hiyo hapa inategemea nani anataka ushindi zaidi.
Mfaume.
Hapa mimi nasikiliza majaji kwa sababu wamepigana. Wamepigana. Na kwa kuwa hakuna hata mmoja aliyehesabiwa, kwa hiyo tusikilize majaji nini watatuambia.
Baada ya hapo sasa, manake naona kila mtu anapewa la kwake kwamba mnaenda kupiga raundi ya 7, kwa sababu naona pambano hili limepelekwa raundi 8.
Sio sita tena, raundi 8.
Sasa sio 6 tena, limeenda raundi ya 8.
Okay.
Kwa hiyo bado kuna raundi ya hapa 2 kutoka hii afu twende ya 8. Je, tunaweza
Tuangalie hizi raundi mbili itakuwaje, kwa sababu naona bado wote wako fiti, wanaonyesha uhai. Kwa hiyo nani atakayekuwa na madhara kwa mwenzie?
wamejenga pumzi zaidi kuliko miguu, si ndio?
Yeah.
Naam, ni raundi ya 7 ya pambano inayokutanisha mabondia Abdallah Lioba dhidi ya Issa Mbwana ndani ya ukumbi wa Mlimani City. Mbinu za Jimmy Kabwe zikitumika hapa, bana mbavu, hakikisha pumzi inakata, lakini pia kila mmoja akijaribu kusema kwamba raundi hizi mbili ziniongezee pointi zaidi, ili majaji Pendo Njau na timu nzima pale waweze kuweka pointi za kuniwezesha kushinda pambano ndani ya Mlimani City. Angalia jinsi mabondia hao wanavyotazamana, angalia jinsi gani unavyoweza kupanda ulingoni, haijalishi mrefu au mfupi, lakini umejipanga namna gani. Ngumi zinakwenda kushoto na kulia. Mfaume, kama unavyozidi kuona kweli tunafika raundi ya 7, na tukifika raundi ya 8 nani atakuwa yuko juu zaidi?
Naona hapa Issa na mwenzio Lioba wanapigana sana na anajaribu kushambulia Issa, lakini kwa mara nyingi zinashia kwenye mikono, sio point. Kwa hiyo wanapigana sana. Kwa hiyo hapa tutaangalia majaji wameona nini.
Mzee wa jeb, sijaona jeb bado.
Kuna kitu ambacho watu lazima wafahamu kwamba bondia unapokuwa ulingoni, unapokosa zile punch nzito, zinapokwepwa na mpinzani wako, unachoka zaidi. Unakuwa una pumzi inakata, kwa sababu ukiland ni sawa, lakini ukiwa unakosa, na nimeona wengi mabondia wengi wanakosa sana Zaidi wanavyopatia.
Ni kweli hawapigi target yao.
Kwa hiyo target kidogo, target practice inahusika pale. Kwa sasa hivi mimi naona mpambano yani uko balance kwa kiasi fulani, na kama nilivyosema hapo awali, nani anaitaka ushindi zaidi katika raundi mbili zilizobaki? Nani atafanya kitu special?
Sawa sawa.
Naam, na ukumbuke kwamba mapambano bado yanaendelea katika siku ya leo. Pambano tunaliona ni pambano la 5 kati ya mapambano 12, na baada ya pambano hili Stumai Muki ataingia kucheza dhidi ya Laila Yazidu, lakini pia Khalid Manje atapanda na Isa na Mpepecho kuonyeshana kazi, na baada ya hapo Ismail Gari ya tano atapanda ulingoni na Saidi Zungu. Baada ya hapo Emmanuel Mwakyembe atapanda kuonyeshana kazi na Juma Choki, Haidari Mchanjo na Baina Mazora litafuata baada ya hapo, alafu Selemani Kidunda na Shabani Kaoneka. Ton Rashid atakuja kukutana na Yamikani Mkandawile kutoka Malawi, na mwisho hili pambano la Yamikani na Ton Rashid itakuwa ni la uzito wa Bantam. Lakini mwisho kile ambacho kimetuleta usiku wa leo, WBF Super Welter round 12, Hassan Mwakinyo dhidi ya Shibangu Kayembe. Naam, tunaenda raundi ya 8 na ningependa kuona tathmini Mfaume, kwa hapa unachokiona tathmini yetu ni nini?
Wamepigana. Raundi hii Issa amechukua. Raundi hii Issa amescroll. Umeona eh? Amescroll sana raundi hii.
Na hata mimi nakubaliana na Mfaume. Hii raundi hii nimempa Issa, lakini pia vile vile tunaona mabondia wote sasa hivi tahadhari wameitupa, wanakwenda kitu kinaitwa toe to toe. Yani nipe nikupe. Kwa hiyo kama nilivyosema, mimi nasubiri nani mwenye hamu, nani mwenye njaa zaidi ya huu mpambano ya ushindi atafanya kitu special. Lakini kwa sasa hivi wako balance sana, sijui raundi ya 8 pengine mambo yatabadilika, lakini raundi hizi za mwisho mwisho, bondia huwa unajiandaje Mfaume?
Hawa wote hao raundi ya mwisho unamwangalia mpinzani wako kwamba hapa kinachotakiwa hii raundi ya mwisho anataka nini.
Raundi ya mwisho inapofika raundi ya mwisho unajiandaje? Aha.
Ndio maana hata fight yangu iliyopita ya mwezi wa 9 niliweza kufanya vizuri zaidi raundi ya mwisho na nilimpeleka chini mpinzani wangu. Kwa hiyo raundi hii kwamba bondia unatulia, unaweza ukafanya finishing.
Kilichobakia ni finishing sasa, lakini pia wanasema kwamba waga kuna mabondia saa nyingine wanapata taarifa zisizo kwenye kona zao na wanaenda pale wakijua wako chini ya pointi, kwa hiyo anaamua aenda katafute knockout na kujikuta nakaa chini. Umeshakukuta Mfaume? Huwezi kusimulia hapa, nitakupa.
Hiyo kona mimi naifuta kazi kesho asubuhi. Kona inakupa maelekezo ambayo sio hauhitaji, kwa sababu mchezo pia ni hatari.
Wanakwambia mwana tulikosea tusameane.
Ukipewa maelekezo hamna cha mwanangu pale.
Wewe si mwanangu? Wewe si mwana?
Hapana, hamna kazi kazi.
Tusameane mwana. Na raundi ya 8 na ya mwisho katika pambano hili ambalo linamkutanisha bondia huyu Abdallah Lioba dhidi ya Issa Mbwana. Angalia ambacho kinaendelea hapa, wakijaribu kutumia mbinu tofauti tofauti ili kuhakikisha kwamba wanamaliza raundi, kila mmoja akitaka kufanya kile ambacho anaweza ili asipate aibu ya kukaa chini. Mfaume, unakiona iko au mwelekeo unauona tofauti?
Mimi naona katika hizi dakika zilizobaki naona watamaliza kwa sababu speed imepungua, punch imepungua, kwa hiyo hapo washakubali matokeo kwamba mimi nitashinda kwa point au inakuwaje. Kwa hiyo hapa hamna tena KO kama tulivyokuwa tunafikiria mwanzoni inaweza katokea.
Kwa hiyo wanategeana sasa hivi bwana, ni mradi tu pambano liishe hivi, mtu asidondoke.
Tumeona hata punch hii imepungua raundi ya mwisho hii ya 8.
Sasa wote wamechoka kusema ukweli, na wanategeana, na kama nilivyosema hapo awali, nani ana njaa zaidi ya ushindi na atafanya kitu gani ambacho ni special. Hii raundi ya mwisho inatakiwa unaingia katika hazina yako ya nguvu kama bondia, yani zile nguvu za mwisho zile utafanya nini? Yani ndio unajikamua kabisa, yani uweze kutafuta ushindi, kwa sababu sasa hivi hamna bondia ana uhakika kati yao uhakika wa kushinda kwa point.
Kweli.
Inaweza ikaenda sehemu yoyote, kaenda blue, kaenda red. Sasa kitu special ndio kama vile
Mfaume, naona kama kuna kazi haijamaliziwa pale.
Naam. Nimeona pale kapiga left hook Lioba, lakini ameshindwa kumalizia na right. Au ameshindwa kumalizia na right hook. Kwa amepiga left hook kweli Issa ameikubali, lakini ameshindwa kumaliza, maana kashakubali, kasharizika. Kwa Kwamba ngoja niende tu mpaka raundi itakapo. Kwa kama angekuwa na njaa KO pale ndio ilikuwa nafasi.
Ndio nasemaje, hazina sasa ile hazina ya nguvu za ziada sasa imeshapuputika sasa, hamna tena.
Hamna.
Sasa tuangalie kama kutakuwa na muujiza au mtu atafanya kitu special hizi sekunde za mwisho mwisho ambao sitegemei.
Tunahesabu sekunde kadhaa kabla pambano hili halijakamilika. Pambano la tano siku hii ya leo likiwa linamkutanisha bondia huyu Abdallah Lioba dhidi ya Issa Mbwana. Tunaelekea karibu na tamati ya pambano hili, lakini sekunde chochote kinatokea, lakini tuone mwisho wake ni nini. Na labda kwa hapa tukiwa tunaangalia sasa hivi Jimmy pamoja na Mfaume hawezi mkanikwepa. Jimmy, nani amescore vizuri hapa?
Hapa mimi nitampa Issa. Nitampa Issa kwa sababu amefanya kazi zaidi, alikuwa anashambulia zaidi. Lakini sijaona ngumi yoyote yenye madhara vile vile. Alafu sasa sijui majaji wanatafuta nini? Wanatafuta mtu aliyefanya kazi zaidi, aliyetupa ngumi nyingi zaidi, aliyepatia ngumi zaidi kwenye target. Hatujui.
Na kwa upande wako Mfaume, raundi umempa?
Kwa upande wangu kwa raundi hii ya mwisho Lioba amefanya vizuri, lakini kwa raundi zilizopita Issa amescore raundi nyingi sana.
Haya, tusikie kile ambacho majudges watakiamua. Twende moja kwa moja kati kati ya ulingo huu. Ukiangalia mabondia yote wamemaliza game, lakini utafikiri bado wamevaa mouth guard kwa sababu mambo yamekuwa mazito haya. Hivyo wakati mwingine mnasahau mouth guard au ndio unatoka vile vile umevimba.
Unasahau bado zipo mouth guard, mouthpiece.
Haya, tumsikilize Wasiwasi Mwabulambo. Koba Kimanga Asosa.
Yes. Legend.
Legendary wa ngumi akiwa ameingia kimya kimya Koba Kimanga hapa, lakini kamera zimeweza kumuonyesha kwamba yuko sehemu gani. Unavyozungumza ngumi, unajua wakati mwingine kama uliwaona wakongwe hawa unasisimka kabisa ukiwaona wamekaa pale.
Alafu zilikuwa ni ngumi za ridhaa, amateur boxing wakati huo.
Yeah. Yaani nimemuona Koba, nimemkumbuka Willy Isangula, nimemkumbuka Nasoro Michael, nimemkumbuka Emmanuel Mlundwa, nimemkumbuka Loken Swai.
Ndio
Niendelee.
inabidi turudi kule kule. Turudi kule tujitahidi, ngumi za ridhaa, amateur boxing lazima irudi Tanzania kwa nguvu zote.
Sawa, sasa wakati nasubiri yale ambayo yanajitokeza, maana nimekwambia Koba. Sasa unaweza ukamwona Koba alikuwepo wakati huo, lakini ili Koba unamkuta ni mtu wa nne katika ile rank. Sasa hao waliokuwa juu ni kina nani na walikuwa wanafanya nini? Uzito huo mmoja. Kwa hiyo sasa hivi na mimi nina hamu sana nione kama uzito wa Mfaume hapa Tanzania, kwenye uzito wa Mfaume, nani namba 1, nani namba 2, nani namba 3, nani namba 4, ili tuweze kujua.
Kwa uhakika Mfaume atakwambia yeye ndio namba moja.
Mimi sikubali bisho huyu, aweza akawa namba.
Ndio boxer, ndio boxer.
Bwana Mfaume wewe namba 1.
Lazima ujiamini. Lazima ujiamini.
Uzito wako wewe namba 1.
Yes.
Uzito wako wewe namba 1.
Katika uzito wangu Tanzania namba 1. Namba 1 katika uzito wangu na ni bingwa Afrika Mashariki na Kati kwa sasa, lakini mabondia wengi wamepita walikuwa wakali.
Haya, tusikie matokeo.
Lioba, na kwenye blue corner alikuwa ni Issa Mbwana. Na kwa mujibu wa uamuzi wa majaji, jaji namba 1, Jaji Pendo Njau, yeye amejudge 78 kwa 74. Judge namba 2, Judge Sakwe Mtulia, yeye amejudge 80 kwa 72. Judge namba 3, Judge Anthony Ruta, yeye amejudge 74 kwa 78. Naam. Na kwa matokeo haya tumepata split point decision ambapo mshindi wa pambano hili sio mwingine bali ni kutoka blue corner, Issa Mbwana.
Mbia kitu kimoja Jimmy na Mfaume. Nilikwambia kuna ukoo.
Kuanzia babu mpaka wajukuu wote ni mabondia. Sasa Laila Yazidu mtoto wa kike wa, kama unakumbuka Omari Yazidu, unakumbuka kina Saidi Yazidu, yani wewe ukoo. Sasa binti yupo. Sasa ngoja kabla hajaongea Ahmed Ally atuambie pale nini kilitokea katika ulingo kwa mabondia ABDALLAH Lioba dhidi ya Issa Mbwana. Ahmed.
Mawe bado yanaendelea, vitasa bado vinaendelea, na pambano limemalizika hivi punde na Issa Mbwana akiibuka bingwa namna hiyo akimtandika Abdallah Rioba. Bwana Mbwana, mambo vipi?
Safi tu kama.
Hongera.
Nashukuru sana.
Pambano ilikuwaje? Hebu tuambie.
Pambano kwa kweli lilikuwa changamoto kwangu, ila nashukuru Mungu nimeibuka mshindi kwa kuwa nilikuwa najiamini na nilifanya sana mazoezi juu ya mpinzani wangu.
Lakini mpinzani wako kwa maana Rioba alionekana kukushambulia zaidi.
Kweli alifanya sana mazoezi naelekea. Alinipa sana changamoto, lakini namshukuru Mungu. Nimeweza kumiliki vizuri kwa kuwa ni mzoefu wa muda mrefu. Nashukuru Mungu nimejitahidi, nimeshinda. Hilo ni pongezi kwangu na namshukuru sana Mungu. Nashukuru na udhamini wote kwa pambano hili. Big up sana.
Hongera sana Issa Mbwana kwa kuibuka na ushindi huo. Kapumzike. Abdallah Rioba, imekuwaje bwana? Tangu mwanzo wa pambano ulionekana kumdhibiti mpinzani wako, lakini kwenye raundi ya 7 ukaonekana kupotea. Shida ilikuwa nini?
Shida cha kwanza kabisa, kwanza naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu cha pili, mpinzani wangu alikuwa kama treni zaidi. Kwa kwamba wote tulitrain lakini tulizidiana katika ufundi. Hivyo cha kwanza hali ya hewa. Naweza kusema mkoani Morogoro kuna baridi, huku joto. Japokuwa ni hali ya hewa sasa hivi inaonekana ni baridi, lakini bado joto kwangu. Hivyo bondia aliyocheza naye si mbaya sana, ni mzuri, ila naweza kutrain tena kwa siku nyingine ili niweze tena kupigana naye pambano lingine linapoweza kutokea hapo.